Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesikiliza majadiliano ya huyo shekhe wa Kianswari na huyo shekhe wa Kibakwata. Kinachotokea ni tabia ya kudhihirisha mambo yasiyokuwa na maana katika jamii. Leo hii dunia inajaribu kufanya utafiti kuhusu ukweli na usahihi wa Uislamu. Sasa wakati dunia inajaribu kuona ukweli na usahihi wa Uislamu, ninyi mnaanza kazi ya kutukanana kwenye mitandao. Hata ungesema maulidi si haramu, unadhani unaiondoaje maulidi kama inafanywa mpaka Saudi Arabia? Na wewe hata ungesema maulidi ni halali, hivi unamsomeshaje, unamfanyaje Ansar Sunna afanye maulidi? Sasa lazima mtambue kwamba chochote mnachokifanya nini natija yake baada ya hapo. Wewe wa Kibakwata huna faida na hilo, kwa sababu hatuhitaji usahihi wa swala kwa sababu ya hoja ya maulidi. Tunahitaji usahihi wa swala kwa kitu kingine kabisa. Na hata Ansar Sunna angesema apinge maulidi, bado haitasaidia, kwa sababu usahihi wa ibada zetu hatuwezi kuhubiri kwenye maulidi, isipokuwa labda tungezungumza maana halisi ya maulidi ni kwamba maulidi ni muhadhara unaokusanyisha watu, kuwafanya watu wakutanike na ili waweze kujadili mada kuu, na kitu cha msingi ni ile kutajwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata huyu bwana anaposoma habari wa ainati thimaru wa atina shajaru lijani jana, labda neno la kumwambia ni kwamba Allah anasema mathalun kalimatin tayyiba kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi samaa yu'ti ukulaha kulla hin ila akhir al-aya. Allah anasema mfano wa mti mzuri ni sawa sawa na neno zuri. Asili yake, chini yake, mizizi yake imekamata vizuri katika ardhi na matawi yake yamekwenda juu zaidi mpaka angani. Aya kifupi kasema yuti ukulaha kulla hin, mlaji anakula wakati wote. Kwa hiyo wanaposema mtume ni wainati thimar wa adna shajaru lijani jana, mtume ni kalimatan tayyiba tuuti ukulaha kulla hin. Hili ndio la kutambua, lakini haimaanishi tafsiri nzuri kuweka mijadala namna hii katika mtandao. Wassalamu alaikum warahmatullah.